Katika ulimwengu wa roho wa Kristo, katika nuru. Na kama hujaokoka, roho yako iko active katika giza. Na ndio wale ambao mtu unaweza ukashangaa yuko hai anakufa anachukuliwa msukule, kwa sababu roho hata kabla hajafa katika mwili alikuwa yuko active katika giza. Kwa hiyo anachukuliwa msukule anapelekwa katika giza huko. Ni ngumu sana mtu aliyeokoka akafa akachukuliwa msukule, hiyo haipo. Ukiona mtu ameokoka eti kafa akachukuliwa msukule, huyo hakuokoka, hakuzaliwa mara ya pili. Mtu ambaye amezaliwa mara ya pili hawezi akafa akachukuliwa msukule. Sasa nakupa tu hizi picha, natamani kutumia lugha za kawaida ambazo ziko mtaani zinazoeleweka kabisa ili mtuelewane. Hoja yangu ni nini? Namna gani unaweza ukatoa pepo? Listen. Biblia inasema saa ipo ambao mwabudu halisi inabidi wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ibada ambayo Mungu anaitaka ni ya roho na kweli, tumwabudu katika roho na kweli. Na Yesu anasema huwezi kwenda mpaka uzaliwe mara ya pili. Tukizaliwa mara ya pili, maana yake tunaanza kukua katika ulimwengu wa roho. Tukiwa wadogo tunakuwa, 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 tunakuwa. Ndio maana Paulo alijaribu kuelezea huu ukuaji kama kusema kwamba tunakuwa mpaka kufikia kimo cha Kristo. Kumbe kuna kimo cha kukua katika ulimwengu wa roho mpaka kufikia kimo cha utimilifu, kimo cha Kristo, ambaye Kristo katika kimo chake hakutenda dhambi hata mara hizi. Lakini mimi naweza nikwambia nimeokoka, na unaweza ukaniona nimeokoka leo, nimekiri kuokoka, lakini bado ukaniona ninatenda dhambi. Maana yake ni nini? Ni bado sijakuwa katika kimo, kufikia kimo cha Kristo. Sasa ili ufikie kimo cha Kristo unahitaji kula na kunywa na kupata huduma zote za ulimwengu wa roho ambazo zinahusisha ukuaji wako. Kama jinsi ilivyo katika mwili, lazima nile, ninywe, nilale, nini na shughuli, vitu vyote vya muhimu vile nivipate ili niweze kukua, na ndivyo iko katika ulimwengu wa roho. Sasa tuende kwenye kula katika ulimwengu wa roho. Ule Biblia inasema binadamu hatuishi kwa mkate tu, ila katika neno la Mungu. Wewe kujiuliza, wewe unaweza ukasoma neno la Mungu alafu ukaishi tu? Wewe unasoma neno la Mungu tu alafu usio unakula ugali na maharage? Ndio ujue Biblia ilikuwa Yesu alikuwa anamaanisha mtu wako wa ndani. Huyu mtu wa ndani anahitaji ale chakula. Binadamu hatuishi kwa mkate tu, ila katika kila neno kutoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu, katika kila neno kutoka katika kinywa cha Mungu mwenyewe. Kwa maana unakula maharage yako na ugali na vitu vyako vya mwili, lakini katika ulimwengu wa roho lazima ule neno la Mungu, ndio chakula chetu. Kama watu wengine wenye jamii zao za kichawi na za kipepo ambao wanaamini na kufanya mambo mengine ya kichawi na kipepo, ambayo hayo mambo yanawawezesha kuwa stable katika ulimwengu wao wa roho. For instance, wengine wanakula damu za watu, for instance, wengine wanaua watu, for instance, wengine wanafanya mambo mbalimbali ya kipepo ambayo hayo wanayofanya yanawakuza wao katika lenki katika ulimwengu wao wa roho, ulimwengu wao wa giza. Na mtu mwingine anaua watu kwenye ajali, anaua vitoto vichanga, anapiga mimba, kila mimba zikiingia tu anatandika huko, ndo shughuli zake hizo. Mwingine anasimamia sekta ya kupiga watu maskini tu, mwingine anasimamia sekta ya kugonga watu magonjwa tu ya aina fulani, kuta kuna koo wanaumwa tu ugonjwa aina fulani. Au watu wanapewa lenki. Kuta kishangazi kimoja au kibibi kimoja au kijamaa kimoja kiko pale kinawagonga wago ndugu zake wote ugonjwa aone ile ile, afu yeye kwenye ulimwengu wake wa roho wa giza anapata lenki, kwa sababu hiyo inamtukuza shetani na shetani anaendelea kufanya utawala wake katika dunia hii kwa namna yake yeye. Sasa sio hoja yangu. Hoja ni kwamba ili uweze sasa kutoa pepo inabidi ule chakula cha Kristo Yesu, ambao ni neno linalotoka katika kinywa cha Kristo, kinywa cha Mungu, kinywa cha Roho Mtakatifu. Ukishakula neno, Wakristo mnanielewa, ukipata neno la Mungu ukalikubali liingie moyoni mwako, unaelewa ile feeling ya kula neno la Mungu, ule utamu wa kula neno la Mungu, ile nguvu, ule upya, kule kubadilika kula neno la Mungu, mnakuelewa nako kumaanisha hapa. Mimi binafsi nikila neno la Mungu ninaona kabisa kuna kitu kinabadilika ndani yangu. Kama ni ufahamu utabadilika, kama ni nguvu unaona kabisa. Then kuna vitu una experience kwenye neno la Mungu. Na ndio maana Biblia unaweza kuona kama kitabu tu, kama ukikitreat kama kitabu, lakini Biblia ni kitabu cha ajabu kama ukakifuata jinsi kilivyo na kama utakula katika roho kama chakula. Kwa lazima ule neno la Mungu. Lakini kingine, unapokula neno la Mungu lazima pia ufanye mawasiliano na Mungu aliye hai. Kwa Maana ya maombi. Maombi ndiyo kitu cha muhimu.